Gwajima oye! Gwajiboy oye! Tunachanja tuchanji? Tunachanja tuchanji? Gwajiboy oye! Haya, Mheshimiwa Mbunge, endelea.
Mama Samia oye! Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye! Mheshimiwa Rais wetu na rafiki wa jimbo la Kawe, nimesema Mheshimiwa Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wanakawe sisi ni rafiki yetu. Aliwahi kuja kufungua ofisi ya Chama cha Mapinduzi kule Mabwepande akiwa makamu wa rais, na tulikufurahia sana mama. Asante sana, tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Mama, mimi sitaki kuchelewesha na mambo machache tu. Jambo la kwanza, ninakushukuru sana kwa mambo uliyotufanyia. Kwenye kata yangu ya Mbweni tulikuwa na mafuriko. Kama ulivyoniambia kwamba utatupa bilioni 8.5, bilioni 8 zimeshafika kwenye kata ya Mbweni mama, na tayari mfereji ya Mbweni sasa inajengwa inamaliziwa. Tukushukuru sana wana Mbweni na wanakawe kwa ujumla. Jambo lingine, ulitupa kila jimbo milioni 500 kwa ajili ya barabara, lakini kwenye jimbo la Kawe ukatupa bilioni 14 ambazo mama tunatengeneza barabara 115 za jimbo la Kawe za ndani kwa mkono wa TARURA. Mama Samia oye! Na mama, kama ulivyoelekeza shida ya maji iliyokuwepo na Kasangwe, iliyokuwepo Kisanga, iliyokuwepo maeneo haya, tayari sasa matenki yameshajengwa kwenye maeneo mbalimbali, na sasa kuanzia mwezi wa 10 tarehe 15 mradi wa maji yanayotokea Ruvu chini yatakuwa yameshafika kwenye jimbo letu la Kawe. Asante sana mama kwa kutupendelea kwa namna hiyo wanakawe. Lakini mama, kuna changamoto chache tu hapa kwetu Kawe. Jambo la kwanza ni kwamba mtaa wa Wazo kwa juu hauna shule kabisa, wala shule ya msingi au shule ya sekondari. Kwa hiyo watoto huwa wanatoka huku wanapita hapa kwenda Kunduchi. Watoto wengi sana wamegongwa na magari kwa sababu hiyo. Hilo mama, najua utatusaidia. Lingine mama ambalo tunalo ni changamoto aliyosema mkuu wa mkoa ya hapo mafuriko. Wewe ulipokuwa ukigombea ulituahidi kutupa bilioni 5 kwa ajili ya mafuriko ya hapo Chasimba, ambayo kila mwaka watu wanakwenda na maji na watu wengi wanauawa, na anakuomba sana mama, kwa sababu umeshafika kwenye jimbo letu, na kama mnavyojua mama ni mama. Mama oye! Kwa hiyo mama utatukumbuka kwa hayo. Jambo la mwisho mama ni kushukuru kwa kusimama kwenye jimbo la Kawe. Wanakawe sio tu tunakupenda, tuna mahaba na wewe na tunakupenda sana sana. Asante sana mama. Mama Samia oye! Asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Meya. Niwashukuru sana. Niwashukuru sana, kama nilivyosema nimesimama niwasikie mnisikie. Nimeshasikia mambo ya mkoa, lakini mambo ya Bagamoyo, kuna masuala ya mradi mkubwa wa Bagamoyo, na sasa hivi serikalini tunaupitia upya, tunaangalia tulivyofikia na wawekezaji wale, na tuone jinsi tutakavyokwenda. Tunajua mambo ya fidia kwamba bado kuna deni, na lenyewe kamati hii inalifanyia kazi. Tutakapokamilisha tutarudi kwenu. Sisi kama serikali tunataka mradi ule uwe, lakini tunaondosha vile vipengee vilivyotukwaza nyuma ili tuendelee nao. Tunajua ule mradi ukiwa, wana Bagamoyo wote watapata ajira pale. Ni mradi mkubwa sana na tuna tatizo kubwa la ajira kwa vijana. Kwa hiyo ule mradi ukiwa, basi ajira zitapatikana. Lakini jengine, mradi ule utaleta mapato. Mradi ule, changamoto zote za njia na nini, utakapokuwa ni mradi ule utakaoondoa hizo changamoto. Kama kuna maeneo hayana umeme, ule mradi lazima upeleke umeme. Hakuna maji, ule mradi utaleta maji. Na ndio maana tunaufanyia tena kazi ili turudishe Na tuone Bagamoyo inafunguka. Lakini pia kumezungumzwa hapa changamoto za migogoro ya ardhi, wakulima na wafugaji. Najua kuna kero kubwa ya wafugaji, lakini viongozi wa kila aina mko hapa, naomba mlifanyie kazi hilo. Migogoro mingi inaletwa na wafugaji wanaosafiri na kuingia kwenye maeneo, lakini tuna hadi mwenyekiti wa maeneo yale wafugaji wanapoingia, wanaingiaje na kwa nini wasionekane mapema, waje kuonekana wakati migogoro inatokea? Naomba hilo haliko chini ya uwezo wetu sisi tulioko juu, lakini wenyewe viongozi wa mkoa na wilaya zenu mnaweza mkalifanyia kazi vizuri hilo. Lakini swala jingine ambalo nataka niwaambie hapa ni yale yote ambayo tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi: maji, umeme, hospitali na mengineyo, yote tunakwenda kuyafanyia kazi. Amesema vizuri hapa mbunge wa Bagamoyo, suala la tozo zitaendelea na hizo ndizo zitakazotusaidia kumaliza matatizo ya madarasa na vituo vya afya kama tulivyoanza. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana tutulie, tufanye mambo yetu, tufanye kazi yetu, kazi iendelee. Na maana ya kazi iendelee, tunaiendeleza kazi iliyoachwa na mpenzi wetu aliyekuwa rais wetu ambaye alisema hapa kazi tu, na mimi ninayefuata ambaye nilikuwa kwenye hapa kazi tu, sasa ile kazi iendelee. Ndicho tunachokifanya kwa miradi yote ile tulioweka kwenye ilani ya uchaguzi, aliyoianzisha na aliyoiahidi, tutajitahidi tunavyoweza kwenda kuitekeleza. Kama iko nusu tuimalize, haijaanza tuianze, tutajitahidi sana. Lakini niwaambie kwamba katika kufanya hivyo, sehemu kubwa ya fedha za kufanyia mambo hayo tutazitafuta wenyewe wa Tanzania. Misaada imepungua kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo fedha ya ndani ndiyo itakayoleta maendeleo yetu wenyewe. Watu wa nje wakija wanakuja kuwekeza, wao wapate, sisi tupate, tukusanye kodi, mambo yaendelee. Yale ya kwamba kuna burungutu hilo chukua, hakuna. Kuna mikopo, na mikopo tukichukua ina riba kubwa. Sasa kuliko tukachukue mikopo ya kujenga madarasa na vituo vya afya, tumeamua tuchangishane, tujenge madarasa na vituo vya afya, ili mikopo tukichukua iwe michache na iende kwenye miradi mikubwa tu, kama hiyo miradi ya reli, lakini miradi ya kufua umeme na miradi mingine. Kwa ndugu zangu, niwaombe ushirikiano wenu, twende kila mmoja afanye kazi pale alipo, nchi yetu iendelee, tutunze amani yetu na mambo yaendelee. La mwisho nimalizie kwa kusema kwamba changamoto zilizozungumzwa hapa tumezichukua, tutakwenda kuzifanyia kazi, lakini pia